Hujambo watazamaji wetu mahali popote mlipo, tunawakaribisha kwa matangazo yetu ya muda huu ambao tunakuletea habari za uhakika zinazojiri mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni The JoFa Media na mimi ni Mmolelwa Msekedide ninayewatakieni nyote usikivu mwema. Ninachowaomba ni kutoa mchango wenu kwa kusubscribe, kulike na kushare kwa wengine ili usiwe mwenye kupitwa na habari zetu. Katika yale tuliyokuandalia leo ni kwamba vijana wazalendo toka Kabare mkoani Kivu ya Kusini wamepewa baraka za mwisho toka kwa kiongozi wa kijiji Bwana Chanda David na Kabare ili kuelekea kwenye mkoa jirani wa Kivu ya Kaskazini kwa kuchangia na kuongeza nguvu za ziada kwenye mapambano yanayoendelea dhidi ya wapiganaji wa M23. TV yako online The JoFa Media inakujia na video hii yenye mibaraka kama alivyotutumia mwenzetu Gilbert Wasoki Rubinda kutoka maeneo hayo.
La mwami wetu Shosho Ntale Kamirogosa, kwa jina la chef de groupement wetu wa Mubugu Patriarche Katora Ndalemwa, kwa jina ya bakoko yetu ya village ya Kabare, tunasema aksanti na kutakia watoto wetu safari njema. Mwendane bolo ndaremwa bahondorera ndare bahondorera Tata Felix Tshisekedi Antoine Tshilombo bahondorera mwakuwa mwaenda bana banyu.
Kiswahili.
Ya kwanza iwe inatenda kazi, mwende na amani ya Kristo. Mungu awasaidie, awaongoze, musifanye uyangu yangu, mukole kasi kwa byeni, muchunge, mugombanie nchi yetu, piganie taifa yetu, piganie Kongo yetu.
Pale ni chef du village wa Kabare, ni kwa majina Chanda David na Kabare, ndio mwenye aiko napatia watoto yake mate kusudi waende na amani ya Yesu Kristo, na Mungu aendelee kuwabarikia kwa safari zote watakazozifanya.
Wazalendo wote muwasambaze, muwakuja kwa nchi zao za mbali, watu wake na amani kwa nchi yetu tuliyopewa na mababu zetu. Sema Mungu awajalie neema, awapiganie, awagombanie, awafunike.
Hapa nikiripoti toka village ya Kabare, niko pamoja nao sasa.
Mungu akubariki sana. Ndo naungwa kwahanyira mute malune marembe ndare mwakuhondorera kalunanga kuhondorera enagoko enakabare enamakuta boshi boshi batata bafumu boshi bahondola eli ya kwanza kubuka kwenda na ukira enakuhola wenda nebo wa Kristo baba Mungu atuwabarira Mungu abahanyira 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 andabi mundu analangukero analanguka mwana wetu muli katata ungwa kwahanyira ongwa kwa unabakira mudasi kwenda nakola kuno kola ndaulwa wana ndaulwa tupatia kondorera emalone marembe balo wana bala manao papa ngunguru kwenda nakola kuno kumwana wanyu Mungu abahanyira Mungu abahanyira mukola kuya njoroko balunyisa njoroko jano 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 ndihanda na hondola nakole kasi echanyo shinde bilivyo shamwe kulubulu bibahanyira koko koko koko.
Mnawaona wakiwa na generale hapa, anaanza kumubariki na kumutia mkono wa baraka pamoja na staff zake zote, akiwaagiza wasiguse chochote cha mtu, wajue wanyonge, wajue kila mulemavu yeyote watakaye mkuta vitani, wasaidie watu wakaaji wote wa Kongo. Hapa kabisa unaona bahati zinaendelea kabisa. Unaona akimutekeleza pale kumtolea salamu na mibaraka zote, anaendelea kuwatolea vijana macharichari ambao wanakuwa tayari kwenda katika mapambano kwa kusaidia nchi yetu ya Kongo ya Kidemokrasia. Population yote kabisa iko nyuma yao ikifanya kazi kabisa sawasawa na jinsi neema ya Mungu inaendelea kuwajalia.
Tukisalia kwenye mkoa huo huo, Umoja wa Vijana kwa Maendeleo ya Bushi Buhavu umemtolea shahada ya ubora Adeline Munyerenkana, mtendaji wa chama cha siasa cha INCA. Hii ikiwa ni kwa ushirika wake katika kukuza amani na kutuliza jamii pamoja na ushiriki wake katika maendeleo ya jimbo la Kivu ya Kusini. Toka Bukavu, Natasha Mingu Andrea na mengi zaidi.
Uwasilishaji wa diploma hii ulifanyika wakati wa mkutano mkuu wa majukwaa ya mashirika ya vijana ya Bushi Buhavu uliofanyika katika jiji la Bukavu Oktoba 27 mwaka tulimo. Ni kitendo cha kutambuliwa kwa vitendo vilivyoendeshwa na Bi Adeline Munyerenkana, mtendaji wa chama cha siasa mjini Bukavu. Miongoni mwa vitendo vilivyorekodiwa katika kumbukumbu za Umoja wa Vijana wa Maendeleo ya Bushi Buhavu, tunaona masomo ya watoto yatima na watu wanaoishi katika mazingira magumu katika jimbo la Kivu Kusini, amfua zake katika kuleta utulivu wa jamii na mambo mengine mengi.
Huu mwanamke tunaona hapa, Madame Adeline, iko déjà 50 bourses universitaires depuis 2000. Anakamata jeune garçon anamaliza école secondaire depuis 2009, anajiiba, anasema uende ku université, je vais te prendre en charge.
Leo iko ku nombre ya 50.
Kwa upande wake, Bi Adeline Munyerenkane alitoa diploma hiyo kwa vijana wote wa jimbo la Kivu Kusini. Pia amesisitiza ushiriki wake katika elimu ya watu wanaoishi katika mazingira magumu na yatima katika jimbo la Kivu Kusini.
Lakini hii kidogo yenye nilishafanya kwa kukuwa nalipia mayatima masomo, leo banaireconnaître na hii kusaidia na wajene makazi banaireconnaître. Nashukuru sana, na mimi naomba Mungu aendelee kuwabariki na aendelee kutusaidia ili kila siku tuendelee kufanya zaidi juu ya maendeleo ya nchi, juu ya maendeleo ya mji wetu na juu ya maendeleo ya Bushi Buhavu. Mungu asifiwe sana.
Alikuwepo katika sherehe hizi Furaha Chimanuka, naibu kiongozi wa manispa ya Ibanda, anafurahishwa na hatua zilizochukuliwa katika jiji la Bukavu na mtendaji huyu wa chama cha ANCE, mfuasi wa Mshamuka National Norbert Basengezi Katintima. Ikumbukwe kuwa Bi Adeline Munyerenkane ni mgombea wa uwakilishi wa kitaifa katika mji wa Bukavu ndani ya chama cha ANCE, chama kinachomuunga mkono rais wa DRC. Nikiripoti toka mjini Bukavu, mimi ni Natasha Mengu Andrea kwa niaba ya The JoFa Media.
Tukiwa wanaoendelea na habari za mkoa wa Kivu ya Kusini, tukielekea tarafani Fizi, ni kuwa jeshi la taifa na polisi wenye kulinda kwenye upango wa kampuni ya uchimbaji madini toka Uchina TSM Mining waliwaua kwa risasi majambazi watatu waliotaka kuiba usiku wa Jumatano kuamkia Alhamisi ya tarehe 27 Oktoba mwaka huu wa 2023. Wakati huo huo, polisi wawili nao pamoja na wanajeshi watatu waliweza kujeruhiwa. Kwa mara nyingine tena, Gilbert Wasuki Rubinda na ripoti kamili kutoka huko.
Kwake administrator wa tarafa la Fizi Sami Kalonji Badibanga alipokuwa anazungumza na TV yako online The JoFa Media alihakikisha kwamba tukio hilo limefanyika katika usiku wa kucha siku ya nne mida ya usiku, pale ambapo wavamizi waliokuwa na silaha walitaka kuingilia kambi ya kampuni ya uchimbaji madini toka Uchina TSM Mining bila mafanikio yote. Hapo risasi zilindirima kutoka pande zote za pande moja toka jeshi la taifa FARDC na polisi husika na ulinzi eneo hilo, na pande mwingine majambazi hao waliotaka kuvamia eneo hilo kwa minajili ya kuiba dhahabu za kampuni hiyo. Habari zilizopokelewa kwenye The JoFa Media ni kwamba kisha kufariki kwa watu watatu hao waliokuwa mabepari wenye silaha, vivyo hivyo askari polisi wawili akiwemo bwana Akongwa Safari na Zabima na Bahati wamejeruhiwa vikali, huku askari jeshi watatu wa taifa FARDC Sergeant Major Kamesa Rubina, Sergeant Major Aiduka Jackson na Sergeant Major Kibinde Lukwesa vivyo hivyo waliweza kuumia vikali. Ila kwa upande mwingine askari jeshi wengine walifaulu kuchukua aka karaseti moja ya mabandia hao pamoja na simu zao za mkononi. Hivi baadaye zitakwenda kuchekiwa kujua plani imepangwa namna gani. Administrator wa tarafa la Fizi anahuzunishwa na hali hiyo ambayo inakuwa ya kufukuza makampuni ya kuleta maendeleo katika tarafa la Fizi kwa kuwaiba kila kuchao. Sami Kalonji Badibanga amezungumza na The JoFa Media.
Ni huzuni sana kwetu kwa kusikia tena kwa mara tatu au ndugu zetu wa kikeni wa China wanaporwa na kuwawa wapanji wenye kushika silaha bila kujulikana. Usiku ya kuamkia ile siku ya ine tarehe 26 pa village ya Kachemba groupement ya Basikasilo msekte ya Nganja masaa ya 1h du matin kuna wabandi wenye walitaingia ndani ya lupango ya TSM ya Wachina wenye kuchimba madini ya or ndani ya tarafa letu la Fizi. Wa la polisi la FARDC wenye kuchunga ulinzi ndani ya lupango walifyatula risasi na kufuatilia zaidi au wabandia. Mulio la risasi na mukufata namna kani ya kudefendre ile kambi ya Wachina, polisi wetu wa wili walipata vidonda kali. Tuna bwana Akongwa Safari na Zabima na Bahati, tuku na 3 elements ya FARDC wenye walipata vidonda kali. Ndani yao tuku na Sergeant Major Kamesa Bobina, Tuna bwana Sergeant Aiduka Jackson na bwana Sergeant Kipinde Lukwesa. Kungambo ya wabandia kuna wabandia tatu wenye walikufa na arma mbili ya AK 47 yenye kuwa mikono ya jeshi letu la Kongo. Na tuna information kubwa sana ya ndani ya kwamba wakati walifie au wabandia walikuta telefone wala simu ya mkononi ndani ya mifuko ya au wabandia. Tunaomba sana viongozi ya usalama ya kwamba hizi matelefoni baichunge mzuri na tufanye upelelezi ya kujua ya kwamba hao watu walitoka aje, walitoka wapi, walikuwa wanaongea na wanani. Na waza itakuwa njia vema ya mzuri sana ya kusaidia vyombo vya upelelezi ya kutafuta kwa kweli ukweli ni ya wapi, paske kwa kwetu ni vigumu sana ya kujua hao wabandia wanatoka wapi. Na hivi balisha kamata simu ya mkononi ndani ya mifuko ya hao wabandia, baichunge mzuri, bafanya utafiti ya kujua ya kwamba ya kweli hao wajambazi wanatoka wapi, wakati walifika walikuwa wanaongea na nini. Na waza itakuwa namna ya kuvindula mzuri réseau kubwa sana ya wabandia wenye kuleta vifo na insécurité ndani ya tarafa letu la Fizi.
Mtazamaji wetu, tukufahamishe kwamba kitendo cha mwisho dhidi ya kampuni hiyo ya uchimbaji madini TSM Mining kimeua watu wane wakiwemo wa China wawili na askari jeshi wawili mnamo tariki 8 Oktoba iliyopita. Mimi ni Gilbert Wasoki Lubenda wa The JoFa Media.
Tumalizie habari za leo na zile za Beni ambako Ijumaa hii ya tarehe Oktoba 27 mwaka huu wa 2023 kumeshuhudiwa maandamano ya wafuasi wanaounga mkono ugombeaji kiti wa rais aliyoko madarakani na ambaye amemaliza muhula wake Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Walionekana barabarani, alama ya kuonyesha kuwa wako nyuma yake baada ya kwenda kujiorozesha kwake kwenye tume huru ya uchaguzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, CENI kwa ufupi, akiwania kiti cha urais miongoni mwa wagombea wengine 24 akiwemo mwanamke mmoja na wanaume 23. Bwana Jean Pierre Mbuyi Mwamba ni miongoni mwa walioandamana. Huyu katupa mazumuni ya wao kufanya hivyo licha ya kuwa muda wa kampeni bado.
Unajua demokrasia inalomba batu bamanifeste kenye banapenda. Alors tuko hapa ko caravane ya kuaccompagner dépôt ya candidature ya président de la République Félix Antoine Tshisekedi. Ndio leo tunasema tuoneshe ke tuko nyuma ya dépôt ya ile candidature, kwani demokrasia inatuomba inatuhusu kila mtu achague, n'est-ce pas? Hatuko ku campagne, hakuna pré-campagne, mais tuna exprimer tu position yetu, c'est-à-dire tunamwaccompagner namuna alienda kudéposer candidature pour sa réélection. Alors si tuko na mwaccompagner namuna alidéposer candidature.
Ni vema kuangazia hapa kuwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ni mrithi wake mwenyewe kwenye kiti cha urais kupitia uchaguzi unaotarajiwa kufanyika tarehe Disemba 20 kulingana na kalenda ya tume huru ya uchaguzi nchini humo, CENI kwa ufupi, endapo hakutatokea vinyume vyovyote vile. Na ni kufikia hapo ndipo sina cha ziada. Mimi ni Mwalelwa Msekidide na hii ni The JoFa Media. Hadi tutakapokutana tena hewani, nasema usibanduke kabla hujatoa mchango wako ambao ni kusubscribe, kulike na kushare kwa wengine, ili usiwe mwenye kukosa habari zenye ukweli kutoka The JoFa Media. Na waaga nikisema kwaherini.